Na sita. Grace Mureithi ametuandalia taarifa hiyo.
Wakili Paul Gicheru anaripotiwa kuaga dunia akiwa nyumbani kwake katika mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi majira ya jioni hapo jana. Wakili huyo aliyegonga vichwa vya habari baada ya kudaiwa kuwashurutisha mashahidi kwenye kesi iliyomhusisha Rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang katika mahakama ya ICC. Wakili wa familia hiyo John Khaminwa akizungumza na wanahabari nyumbani kwake Gicheru amefutilia mbali ripoti kwamba wakili huyo alikufa baada ya kula chakula kilichotiwa sumu, jambo lililomfanya mwanawe pia kulazwa hospitalini.
The investigation process be carried out, and the investigation process will tell us whether there is something suspicious or whether there's nothing suspicious.
Khaminwa aliongeza kwamba Gicheru alionekana kujawa na mawazo kabla ya kuaga dunia hapo jana, akieleza kwamba mwanawe marehemu amelazwa hospitalini baada ya kupata mshtuko kutokana na kifo cha babake.
He was not himself. Yeah, he was in a stressful condition, it appears at some stage and so on. Yeah, for that's what I'm able to gather. And what I'm reading in social media that he probably ate some food and so on, it doesn't appear to be so. Yeah. And the son who is now in the hospital, it appears to me that he was just shaken and struck, seeing his father dying.
Rais wa chama cha mawakili Eric Theuri akimtaja Gicheru kuwa wakili shupavu na mwenye roho ya kusaidia watu, amewataka maafisa wa ujasusi kuwajibika vilivyo ili kubaini haswa kilichomuua Gicheru, kwani kuhusika kwake na kesi ya ICC kunazua maoni mseto ya kilichotendeka. Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Naam, taarifa yake Grace Mureithi inatuvusha hadi kwenye